Waandishi wa habari na vyombo vya habari mliofika hapa leo, tumekuwa kwenye Mahakama Kuu ya Kakamega katika kusikizwa kwa kesi ambayo seneta wa Kakamega Daktari Boni Khalwale anadai kuharibiwa sifa na mfanyi biashara maarufu Mheshimiwa Cleophas Shimanyula. Tulifika hapa na mteja wetu Bwana Shimanyula tukifikiria kwamba hili ombi lake litasikizwa leo ili liwezwe kutupiliwa mbali, lakini kibahati mbaya yule jaji anayepaswa kulisikiza yuko Nairobi kwa ziara ya kazi. Kwa hivyo yule jaji aliyekuwa leo Bichirchir ametupa tarehe 23 mwezi wa Mei mwaka huu ili lile ombi lake aliwasilishe kirasmi kotini, nasi kama mawakili wa Bwana Shimanyula tulipinge na uamuzi ufanyike. Tumepeana maombi matatu kwenye mahakama. Ombi la kwanza ni kwamba OCS wa Malinya Police Station na DCI wa Malinya Police Station watupe sisi kama washtakiwa taarifa ya uchunguzi wao iliyoripotiwa na Bwana Shimanyula mwezi Januari, ni wapi wamefikia katika kuchunguza na kuhakikisha kwamba wale wote waliohusika na kifo cha Bwana Moi wameshikwa na kupelekwa mahakamani. Hiyo file lazima ipelekwe kwenye kiongozi wa mashtaka ya umma ambaye atapendekeza mashtaka kwa wahusika kulingana na viwango vyao vya kuhusishwa katika kifo hicho cha Bwana Amukune. Tumeomba na tumeambiwa tufanye sasa ombi rasmi. Tumekubaliwa kufanya ombi rasmi mbele ya Mahakama Kuu kwamba mwili wa Bwana Amukune ufukuliwe kutoka kwenye kaburi lake, tupate mpasuaji wa kibinafsi ambaye atautizama tena upya na kuufanyia uchunguzi na kutupa matokeo ya kuridhisha. Na hofu yetu ni kwamba yule mpasuaji wa serikali alifanya upasuaji akiwa na yule ambaye ametuleta kotini, na wote ni madaktari, na yule mwenye ametushtaki ni afisa mkuu kwenye ngazi ya juu katika serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo viwango vya yeye kuharibu ushahidi viko juu sana, na ndiposa tutafanya ombi ili nasi mpasuaji wetu wa kibinafsi aje achunguze mwili wa Moi Amukune upya. Tatu, iwapo kuna ng'ombe aliyehusishwa katika mauaji ya Bwana Moi Amukune, tunaenda kuomba Mahakama Kuu huyo ng'ombe aweze kuletwa mbele ya mahakama na mwenye ng'ombe, ili kama ni nini kilimua, kama ni mguu, lazima Inasio iletwe mbele ya mahakama. Lazima mchunguzi wa kiforensia, forensic research and scientist, afanye uchunguzi wa kisayansi ni vipi huyu ng'ombe aliua Bwana Amukune, na kama kulikuwa na damu kwenye hiyo ng'ombe itajulikana. Lakini kama ng'ombe alitoweka, basi na waliomtowesha ng'ombe na pia watoweke.